Mwanangu, na rangi zangu mimi nazionaga sizielewagi kwenye hii kamera.
Haya, dakika moja tu.
Tumepata nafasi ya kufanya interview na mshauri wa muziki tuko na Tabata
Sawa.
Weka mic. Kwa leo tumevaa era yako.
Weka mic mbele.
Mimi ni mshabiki wa comedy, kwa hiyo show nyingi za comedy nikipata nafasi ya, lakini kwa sababu pia comedy ni sehemu ya kiwanda cha burudani na ni sehemu yangu mimi.
Rudisha simu nyuma kidogo.
Kwa hiyo na ni industry ambayo ina sauti.
Rudisha simu nyuma kidogo.
Kwa hiyo niko hapa nasalimia kama vile ambavyo watu wengine wanakuja.
Ah, sauti. Hapo hapo, sogea, sogea.
Ya, lakini pia niko hapa kama kiongozi kuonyesha kwamba serikali inatambua industry kama hivi, na kama mliona juzi Mheshimiwa Rais alikuwa Samia amekuja. Kwa hiyo naamini ni moja ya industry ambayo inakuja kuchukua nafasi kubwa sana. Yes.
Kuna baadhi ya watu comedy walikuwa wakichukulia kwenye nafasi nyingine. Wengi wao walikuwa wakihisi asilimia kubwa wanaofanya comedy ni waume, na iliwekwa kwenye engo hiyo kutokana na vile labda watu kufanya kubadilisha mavazi, kuvaa kama wanawake wakiwa ni wanaume. Wewe kwako sasa hivi kwa jinsi tunavyoiona hii unaizungumziaje?
Mimi nafikiri kwa sababu bado ilikuwa haijafanikiwa. Sio watu wote wana jicho la kuamini kitu kinapokuwa kinaanza. Lakini nafikiri sasa hivi comedy hauhitaji tena kuielezea. Unachukua Mlimani City ukiangalia ukumbi uko packed na sio show moja, show nyingi zinakuwa packed. Kwa hiyo imeshajieleza yenyewe, haihitaji maelezo.
Nini unategemea leo?
Nategemea kucheka.
Na kati ya Ndaro na Leonard, unahisi nani leo atachukua spotlight na nani atashinda spotlight?
Mimi nafikiri Leonard ni mkali zaidi.
Mheshimiwa, kuna tofauti gani kati ya comedy ya zamani na comedy ya sasa hivi? Wewe kwa jicho lako kama mheshimiwa.
Nafikiri kwanza unaona tofauti wa venue, aina za show. Comedy ya zamani ilikuwa si thubutu kuona matamasha makubwa ya comedy zamani.
Mwambie yule dogo, mwambie awashe mic.
Lakini comedy ya zamani ndio imetengeneza msingi wa kuona comedy. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba comedy hii imetokea sasa hivi. Wale ambao walifanya zamani walijenga imani. Fikiri hata hao ambao wanachekesha hivyo walikuwa wanawatazama wao. Kwa hiyo comedy ya zamani ilikuwa ni hatua ya kwanza na sisi
Mwambie awashe mic.
Sawa, mwanzoni tulikuwa tukiona stand up comedy ikifanyika sana mashuleni, hatukiona ikiwa kwenye matukio ama maukumbi makubwa kama huu, lakini sasa hivi tunasema tunaiona stand up comedy ikiwa kwenye nafasi nyingine, na kama tumepata nafasi ya kuiona imeshaenda mbali zaidi kwenye mikoa, imetembea zaidi ya mkoa mmoja ndani ya Tanzania. Kwenye jicho lako unaiona inafika nje ya Tanzania?
tulianza kuwa na comedian wanatoka East Africa wanakuja hapa. Na ukirudi miaka ya nyuma ilikuwa hivyo kwenye Bongo Flava, ilikuwa unaona wasanii wanatoka Uganda, Kenya wanakuja Tanzania. Baadaye Bongo Flava wakawa unaona wasanii wa Tanzania wanaperform Kenya, Uganda na kadhalika. Na tegemea tutaanza kuona wasanii wa comedy kutoka Tanzania wanaenda kuperform nchi ambazo watu wengine sio.
Oe mzee, angalia huko mbele.
Imani hiyo
Inajieleza wenyewe. Yeah. Na kwa sababu sasa hivi tuko tuna mapinduzi ya teknolojia, tayari kuna comedian wa hapa wanafahamika Kenya, wanafahamika Uganda, kwa hiyo tayari wameanza kuwa na fan base. Yeah.
Je, mheshimiwa, nimeona umesogea pale Kongo na Kongo, lakini
Naona huko ni wewe.
kwa kuna press zote ambazo kama kuna press zote ambazo tunaona binafsi au hapa Nike, guys, binafsi.
Sisi ni timu, kwa hiyo ukiona kazi ya Weusi imefanyika ujue timu ya Weusi imetengeneza. Kwa hiyo mimi nikipata dakika kidogo labda nitakuwa na kitu.
Kuna kipi cha kuwashauri Ndaro na Leonard kuzingatia saizi wameshakuwa na ile spotlight, wanajulikana, kuna kitu cha kuwashauri?
Mimi ninachowashauri ni kwamba wafikirie biashara zaidi. Kwa sababu talent tayari wanazo, mafans wanao. Kwa hiyo wafikirie biashara, wanafanyaje kazi ya makubwa makubwa zaidi. Kwa hiyo wafikirie zaidi